Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu wameandamana na kulalamikia maafisa wa polisi eneo hilo kwa utepetevu baada ya mshukiwa sugu wa ujambazi anayetambuliwa kama Humphrey Sirisia kutoweka katika kituo cha polisi cha Langas alikokuwa akizuiliwa. Wakazi hao wenye hasira walifunga barabara na kuwasha magurudumu.
Alituvamia tarehe 28 saa 7, aliingia mpaka bedroom yangu akanimulika, akatuamrisha tukaamka, akasema anataka pesa tukampea, alafu anatuamrisha tutoe nguo, watoto wakatoa nguo, mimi nikakataa, akanikata mguu, akiniambia mama toa hii nguo iko na pesa, alafu natoa blouse akanikata mkono. Alafu vile tumekaa bure na watoto wangu, anaambia kijana anirep, kijana anasubaa anamdunga kisu.
Tulishtukia tu ako ndani ya nyumba anatuamsha, amka na kisu. So anasema lete pesa. So kidogo akamanage kutu separate the family, akanifrogmatisha mimi, the lady of the house. Ananiambia, ananifikisha jikoni, ananifikisha laundry, toa nguo, toa nguo ama tutakuua, tuko na jeshi hapa nje. So from there, and it was one man here.
Kuambiwa asubuhi alienda. Anaenda namna gani? Ni pepo, ni mtu, ni paka, anatoshea shimo kidogo na ako station. Yani aliescape kwa manyumba zetu because yetu si ati ilitengenezwa ikuwe police station. What about police station yenye ameingia na police ni wanachunga iko na cell? Sasa kwetu na police station ni the same. We are wondering what is wrong with Langas police station. DCI wamekazana, wamekazana. Polisi wale wa kuguard ndio wanawaachilia.
Jitolea mkaungana na sisi, na ndani ya siku 3 huyu mshukiwa na ule mshukiwa mwingine waliweza kupatikana kupitia kwa habari ambaye nyinyi mlitoa.